Msimu mpya wa kilimo u karibu kuanza. Wakulima wa tumbaku mkoani Tabora wapo mguu sawa. Ujenzi wa mabani ya kisasa, mizigo ya kuni za kukaushia tumbaku, miti na mbegu za tumbaku, vyote vipo tayari.
Nipo katika eneo langu la vitalu vya tumbaku ambalo nimeliandaa kwa ajili ya kwenda shambani, na vitalu hivi viko 40. Na hamasa yote hii unayoiona manake ni serikali namna kuendelea kutuhamasisha na juhudi zake zote kwa ajili ya zao hili la tumbaku. Na sisi binafsi kama wakulima tumesema hapana, ajira yetu ni kilimo na kilimo kina fedha. Tukasema hapana, lazima tuingie sasa, unaona, kulima kwa tija zaidi, na ndio maana unaona tumeandaa kitalu hiki tumbaku bora. Unaona tunakwenda shambani na tunatumaini kwamba kulingana na tumbaku tulivyoitunza tunakwenda kupata tumbaku nzuri ili kupata soko zuri zaidi. Kingine napenda kuwapongeza serikali kwa sababu imeonyesha juhudi. Mfano sasa hivi tumeshapata pembejeo, unaona, za shambani ambazo sasa serikali juhudi zake ya kumuinua mkulima inajidhihirisha wazi kwamba tuko pamoja na sisi kwa ajili ya kuendelea kuisimamia tumbaku, kwa ajili ya kuendelea, unaona, kutupa hamasa wakulima wa zao la tumbaku ili tuende tukapate faida ya kuweza kuishi maisha mazuri, unaona, na familia zetu kuweza kusoma kwa shule nzuri. Kwa hiyo kiufupi serikali naipongeza sana.
Baada ya serikali kuweka mazingira wezeshi yenye kuleta tumaini kwa wakulima wa tumbaku nchini, idadi ya wakulima wanawake wenye nguvu imeendelea kuongezeka. Msitu huu wa vitalu ni wa mwanamke huyu, yeye peke yake.
Kwa majina naitwa Asha Bakari Kisogi, ni mkulima wa chama cha Twaweza. Kilichonishawishi kuingia katika kilimo cha tumbaku, nilipendezeshwa na wanaume kwa sababu walikuwa kile wanachokifanya kinakuwa kizuri, na mimi pia nikashawishika kuingia kwenye kilimo cha tumbaku. Lakini mpaka sasa naona kina manufaa mazuri kwa sababu mpaka hivi sasa nina ng'ombe na makwama mawili ya vitikani kama vile vitendea kazi, nina ufugaji wa kuku pia, nyumba na pikipiki mbili, nasomesha mtoto, watoto wawili, na niko vizuri, familia ninayo kubwa, na wasaidizi wangu wako 12 ambao ninao kambini kwangu, na kazi yangu pia ni nzuri. Mwaka wa kwanza nililima hekta moja ambayo sasa na heka 2.5 za tumbaku ambazo zilinizalishia milioni 12. Na msimu wa pili nimelima hekari 5 ambazo zilinizalishia milioni 30. Msimu huu nategemea kupata milioni kuanzia 50 hadi 100.
Ni mwezi wa 10, bado jua kali la msimu wa kiangazi linachoma mkoani Tabora, lakini mashamba yapo tayari kwa kilimo.
Maandalizi yote yameshakamilika. Unaona kama mlivyoona mbegu imeshakuwa tayari kwa ajili ya kwenda shambani, lakini pia tumeshaandaa shamba. Hapa tuna takribani ya heka 5 ambayo tayari imeshaandaliwa kwa ajili ya kusubiri mvua ikishanyesha tuweze kupanda tumbaku yetu ambayo tayari tumeshaiona kule kwenye mabedi iko tayari kwa ajili ya kupandwa, na maandalizi ya shamba kama mnavyoyaona. Kwa ndugu zangu, tuko serious na zao la tumbaku. Lakini pia nawatia hamasa wakulima wa zao la tumbaku, tufate utaratibu wa zao la tumbaku, tufate muda wa zao la tumbaku ili tupate kilimo bora cha zao la tumbaku, tufaidike, unaona, na kilimo hichi cha zao la tumbaku.
Wakati wakulima wakiwekeza nguvu zao shambani, serikali kupitia Wizara ya Kilimo inayoongozwa na Hussein Bashe imeanza kutimiza ahadi yake kwa wakulima wa tumbaku. Mbolea za ruzuku zimewafikia wakulima kote mkoani Tabora. Sasa kinachosubiriwa ni maamuzi ya Mungu tu, lini ataleta mvua. Hii ni CG Online TV. Mimi ni Christian Edward na mpiga picha ni Rashid Rukungu.